Ya kutosha. Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, akuja kurudisha hizo hela sio leo. Na maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kukaa mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Levo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana, umeelewa vizuri, na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kwa kuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV kwa shangaa, ndio nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa anamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama wazazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi na support, kwa pamoja tunaweza kulifanya hili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wako wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport, mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda ule level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kupanda ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bado tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani mlikuwa mnapeleka kwa guest? Ulikuwa unatoa kodi?
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
Mama yake yupo na mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Watoto ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi unaona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Tena. Yeah.
Sawa.
Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justin pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu. Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakapotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndio wamefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine. Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunapokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata division 3 kama sikosei, division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kupata.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake Kidato cha tano na cha sita na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari, tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine, ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi, na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa Pazi. Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu. Nilikuwa ni 73, 81 ndio nafasi zangu, lakini level tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13 na Rais wa Pazi kazungumza video hii, nitampa level aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Kwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzee, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi, ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, wengine remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riziki unazozipata. Sasa katibu mkuu, una kitu cha kuongezea kidogo?
Ndio. Yeah, kidogo.
Naomba katibu aongezee kidogo, turuhusu pia maswali mawili matatu kutoka kwenu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sikilizeni maisha jinsi yalivyo. Ukiona rais wa Pazi anakualika njoo airport, nadhani mnajua nyuma yake kuna nini.
Nilitaka tu kuongezea kitu kimoja. Sisi kama uongozi wa Pazi tunatoa shukrani kwa Musa kupitia kampuni yake pia TSP kwa kutu okay, tunatoa shukrani kwa Musa na kampuni yake TSP kwa jinsi walivyotufanikisha msimu wetu wa 23. Pia natoa shukrani kwa washabiki na members wote wa Pazi, wazee wetu wa chama ambao ni kama vile wanatu guide pia katika kufanya mambo yote tunayofanya hivi. Kuna members ambao, kwa sababu Pazi ni timu ya zamani sana, kwa hiyo ina wanachama wake wa enzi hizo pia ambao bado wanatusupport na kutupa kila wanacho maarifa jinsi ya kupeleka hili jahazi liweze kufanikiwa zaidi katika michezo. So 2024 tunaahidi yatakuwa mazuri zaidi. Asante.
Na ni kweli bila wanachama ngoma inyanyuki. Kuna muda wanachama wanasema hapana, hichi huku mnapoenda sipo, twende hivi. Haya,